Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni siku nyingine tena kumekucha, tupo salama salimini. Kama kawaida kazi yetu ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend na kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe ambaye unajihisi kidogo afya yako haiko vizuri, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kurecover, uweze kupona, mambo mengine endelee kama kawaida. Bwana, tumekucha na tumeamka na msanii Harmonize ameweza kuandika ujumbe mzito sana kwenda kwa wasanii wenzake wa Tanzania. Wasanii wenzake wa Tanzania, Harmonize anasema kwamba sio level zake, yani yeye ni level ya juu sana kujilinganisha na msanii yeyote hapa Tanzania. Hakuna msanii yeyote Tanzania anaweza akasimama mbele yake kwa sasa. Unajua zile tunakumbuka kipindi cha nyuma sana ashawahi kuonekana, aliweza kuulizwa wewe na Diamond na wasanii wewe unajionaje? Yani nani unajihisi ni msanii ambaye anakupa challenge yani hapa kibongobongo? Na akasema kwamba yeye haoni msanii ambaye anampa challenge, na akadai kwamba sio vizuri kumlinganisha na wasanii wa nyumbani kwa sababu yeye sasa hivi ameshapiga step na msanii ni msanii mkubwa, anatakiwa alinganishe na wasanii wakubwa wa nje ya Tanzania, lakini kwa sababu ukiwa unamlinganisha na wasanii tu wa Tanzania, maanake tunakuwa tunashusha mziki wetu. Inabidi tuwe tunawalinganisha wasanii wetu wa Tanzania na wasanii wa nje, lakini sio wa ndani kwa ndani tunaanza kuwashindanisha. Alikuwa ni Harmonize, aliweza kutoa hiyo kauli kipindi cha nyuma sana. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye page yake ya Instagram Insta story kule aliweza kuposti ujumbe huu, ujumbe mzito sana, na watu wakasema kwamba he, Harmonize kweli umefikia hatua mpaka unaweza kuongea maneno kama haya mm? Yani maana yake ni wasiwe unavimba na kujiona you are the best na hakuna mwingine zaidi yako kweli, like serious. Harmonize akasema kwamba you are so wrong if you compare me with any artist in the game, kwamba mnakosea sana mnapolilinganisha mimi na msanii yeyote kwenye game hii, cause I sound better than anyone you know, kwa sababu yeye ana sound vizuri zaidi kuliko mtu yeyote unayemjua wewe. Anasema kwamba you are so wrong if you compare me with any artist in the game, cause I sound better than anyone you know. Kwa hakuna mtu yeyote ambaye ana sound vizuri, ambaye ana kiimba ana nyimbo zake au sound yake inakuwa ni nzuri zaidi, ni nzuri zaidi kama Harmonize. Kwa hiyo anasema kwamba mnanikosea sana heshima mnapoanza kucompare, kunilinganisha mimi na hao haters, kunilinganisha mimi na watu wengine ambao sio hawana level ya kunifikia mimi. Kwa hiyo mkae kwa kutulia kabisa. Akaendelea kusema kwamba I'm going to change this game, just a matter of time, kwamba naenda kubadili game hii ya mziki, ni swala la muda tu. If you listen to High School, I hope you know what I'm talking about. Anasema kwamba I'm doing this for a new generation only. Anasema kwamba ukisikiliza High School nadhani utaelewa nini ninachomaanisha. Ukisikiliza High School hope utaelewa nini ninachoongea, kwa sababu mimi nafanya mziki kwa ajili ya kizazi kipya tu. Akisema kwamba kama ushazeeka, yani ushapitwa na wakati, you can't love my music. Yani kama una miaka kuanzia 50, you can't understand my sound. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize. Anasema kwamba you are so wrong if you compare me with any artist in the game, cause I sound better than anyone you know. Anasema kwamba I'm going to change this game, just a matter of time. If you listen to High School, hope you will know what I'm talking about. I'm doing this for new generation only. Anasema kwamba kama ushazeeka basi hii haikuhusu. Yeye anaona kabisa kwamba ukisikiliza High School utagundua kwamba mimi nafanya muziki wa kitofauti na nimeshakuwa bora zaidi nilivyokuwa mwanzoni. By the way, Harmonize sasa hivi amebadilika, sound yake imebadilika kwa sababu zamani alikuwa akiimba unasikia melody yake inakuwa inafanania kama ya Diamond Platnumz, lakini sasa hivi alijitafuta yeye mwenyewe akajikuta ametengeneza sauti yake na sasa hivi ana sound yake peke yake. Kwa akiimba unasikia kwamba huyu ni Harmonize kama Harmonize na sio kama zamani alikuwa akiimba nyimbo unakuwa unasikia kabisa sauti ya Mondi ndani yake. Asili ameshajitengeneza, amekuwa Harmonize, Harmonize kama Harmonize, Harmonize asiyekuwa na sound ile ya Mondi. Kwa hiyo anasema kwamba yeye sasa hivi msimcompare na msanii yeyote, mnakuwa mnamkosea sana kwenye hii game, na ana sound better than any other artists ambao wanapatikana Tanzania. Huyo ni Harmonize. Anasema kwamba kwa wazee hamtonielewa.
Unasema kwamba Harmonize anasema mnakosea sana mnavyomfananisha na wasanii wa Bongo, maana yeye anaimba sana. Mnaomba big yes au big no? Mnamkubali au mnakataa? Mimi hapo sina comment kwamba ni yes au ni no. Huyu akasema kwamba Rayvanny anamtoa roho jamani, na bado huyu anakuwa msanii wa kujisifia sana kuliko kusifiwa. Tutaona mengi sana mwaka huu. Kwa nini usisubiri kusifiwa hadi ujisifie mwenyewe? Yaani ni yote hayo haina haja brother. Huyu anasema kwamba Rayvanny anasema kwamba ili akue kimziki anatakiwa kuacha kuwaimba wenzie kwenye mashairi yake, hapo na imani atakuwa na ataenda viral, lakini kihivi nope. Wanasema kwamba aende English course kwanza and then akirudi ndo aanze kutuandikia mambo hayo anayoyaandika. Wanasema kwamba au anasunga sana au anavuta sana bangi ndio maana anakuwa anaandika vitu vya ajabu. Kwa muziki gani huwa Harmonize ambao anajisifia choko wewe? Wanasema kwamba huyu Baraa anaimba mpaka anaimba tena. Wanasema kwamba video nzima anavuta. Wanasema kwamba Agodai mabebe hamna kitu hapo jamani, hiyo albamu yenyewe ni mbovu sana, alafu yeye ndo kwanza anaisifia wapi na wapi. Wanasema kwamba ni kweli anaimba zile aiwana aiwana aiwana, sisi wazee wa miaka 50 hatuwezi kumuelewa. Wazee wenzangu miaka 50 mpo? Wanasema kwamba bangi chantale mbaya sana ise. Wanasema kwamba sawa I go agodai zake for you. Wanasema kwamba yes, Konde Gang outside, we are outside there. Wanasema kwamba anaimba nini mpaka jinga hilo, mwili wake kama kiboko. Unasema kwamba of course anajua sana remember kutoka mikononi mwa mkoloni na bado katoboa, sio rahisi. Wapi Zuchu binti Sayuni? Wanasema kwamba albamu inatafutiwa albamu tafutiwa kiki mpaka inakosa mwelekeo. Wanasema akaokote korosho kwanza huko, aache kuongea mambo ya kipuzi. Kwa muziki gani anaoimba huo? Alafu anasema wenzake kwamba wasijaribu kujikompea naye kwa sababu yeye ni level nyingine. Wanasema kwamba anaimba kawaida tena kawaida sana, aache kujiona ndo anaweza kuliko wengine, hana majabu. Akwendre hatumtaki sisi, akwendre hatumtaki sisi. Huyu anasema kwamba anajua sana lakini anatakiwa aheshimu na kazi za watu wengine, asijione ni best artist kuliko wengine, wapo ambao wanafanya zaidi yake. Huyu anasema kwamba ni kweli yuko vizuri. Huyu anasema kwamba anaimba nini sasa jamani? Anasema pana kwa kweli kwenye hilo mimi si sapoti. Mwamba anajiproud sana kuliko watu wanavyomsifia. Yeye inabidi kwanza ajisifie mwenyewe kabla hujaanza kumsifia. Harmonize anachokifanya ni kitu kizuri pia. Inabidi ajisifie kwanza kabla hamjaanza kumsifia nyie. Sijui na maoni gani ndio kwa channel, lakini kama wewe ndio mara ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati.